وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله أن نعلم أن العمر بضاعة يسيرة. فقد وصانا النبي صلى الله عليه وسلم بحديثه الشريف: اغتنم خمسا قبل خمس. فبدأ النبي صلى الله عليه وسلم بالعمر، بمعنى بحياتك قبل موتك. ونعرف أن الموت والحياة في الإنسان بعمره الذي يعيش فيه. لهذا نجد وصية السلف الصالح كثيرا ما يذكرون عن العمر، كما قال الإمام الموفق ابن قدامة طيب الله روحه ما لفظه، قال: فاغتنم رحمك الله حياتك النفيسة، واحتفظ بأوقاتك العزيزة، واعلم أن مدة حياتك محدودة وأنفاسك معدودة، فكل من نفس ينقص به جزء منك، والعمر كله قصير والباقي منه يسير. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo baada ya kutoka katika siku 10 bora za Dhulhijja, huenda shetani na nafsi ikakwambia kwamba umeshamaliza siku bora, sasa rudi kule ulipokuweko. La, ujue siku zile ni za kupewa, ni ofa tu, lakini biashara ya maisha yako bado inaendelea. Haiwi baada ya siku 10 ile ndio ufunge duka lako la maisha, bali umri wako unaendelea, na kinachotakikana ni kuhifadhi maisha yako yawe yatatengeneza maisha yako ya kudumu. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wasia wake kuna mambo ameyahusia tofauti tofauti, lakini kuhusu maisha amehusia mambo matano. Igtanim khamsan qabla khams, wahi mambo matano kabla ya matano mengine hayajaja au hayajakufikia. Leo insha Allah tutalizungumza hii ili moja. Nukta ya kwanza aliyoitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nahrus alaiha, tuwe tutakuwa tukiichunga nukta hii kwa bidii zetu zote. Nayo ni nukta ya kwanza aliposema hayatak qabla mautik, wahi uhai wako pale uko hai, basi patiliza utumie uhai wako vizuri kabla mauti yako hayajaja, kwa sababu mwanadamu akishakuja ulimwenguni hana budi kuondoka katika ulimwengu huu. Na la kusikitisha ni kwamba mwanadamu katika ulimwengu vitu vyote vyake anavijua, ila uhai wake haujui. Mwanadamu hapa ulimwenguni anajua ana mali gani amemiliki, anajua ana elimu kiasi gani, anajua ana maarifa gani, kila kitu chake anakijua, ila uhai wako hujui.
Je, imeniingilia hii siku nitaimaliza au siimalizi? Je, nitafikia kesho au sifiki? Hawezi kujua. Mtu ajua mpaka salio lake la simu imebakia credit ngapi ipo kwenye simu yake, lakini kwenye maisha yake hajui amebakisha siku ngapi au miaka mingapi au dakika ngapi. Wasema siku moja kuna bwana mmoja alikwenda kwa fundi wa viatu. Huko zamani ilikuwa ukitaka kiatu mpaka uende kwa fundi ndio akupime akushonee. Yule bwana akamwambia fundi kwamba nataka unishonee kiatu ambacho akalu shei kibebe miaka miwili, sio mambo ya leo kesho kimekatika. Nitakulipa hela unazotaka, lakini kiatu changu kisiende chini ya miaka miwili. Wasema hili ni moja katika jambo ambalo lilimchekesha yule malakul maut. Katika sehemu alocheka malakul maut ni hii, kwa sababu yule bwana anamwambia fundi hivyo na amebakisha sekonde mbili baada ya kusema yeye yuwafu. Alipa hela ya kiatu cha miaka miwili na baada ya nukta mbili akakata roho. Sasa malakul mauti wakati ule yuwasema na malakul mauti anamshuhudia, anamwangalia, anamcheka kwamba maskini huyu mipango yake ile long period, na kumbe yeye hata hiyo short period hana, amemaliza. Kwa hivyo katika kitu cha ajabu katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu adai maisha ni yake. Mtu akwambia usiniingilie kwenye maisha yangu bwana, haya ni maisha yangu bwana, lakini ukamuuliza maisha yako una miaka mingapi umebakia na maisha yako, hajui, hakuna anayejua. Kwa hivyo ni ule wakati ambao uko nao uutumie vizuri, kwa sababu huu wakati ni mfupi na umekuja kwa lengo. Ibn al-Jauzi rahimahullah ana maneno mazuri yasema, man alima, yule atakayejua, anna al-umra bidha'atun yasira, yule atakayejua kwamba umri wake ndiyo bidhaa nyepesi zaidi ambayo hakuna kitu chaweza kuondoka haraka kama maisha yako. Nyumba yako uliyojenga lau itaamuliwa la qaddar Allah ivundwe, itabidi maboldoza yaje hapo yapambane na nini mpaka itakapovunjika, lakini maisha yako ni nukta moja tu. Idha arada shay'an yakula lahu kun fayakun. Twasema tulikuwa naye sasa hivi, sijui tulikuwa hivi, alikuwa hivi, ndio umeenda, kwa sababu hakuna kitu chepesi kuondoka duniani kama maisha yako, umri wako. Vitu vyote vinakuwa kazi, mipango nini, lakini wewe mwenyewe kuondoka, mwenye kutengeneza vile vitu ni nukta tu moja, hakuna mtu. Asema yule atakayejua kwamba umri wake ndiyo bidhaa nyepesi, yusafiru biha ila albaqai daim, basi huyo ni yule ambaye ataweza kusafiri nayo hii biashara mpaka kwenda kwenye sehemu pakubaki pakudumu. Ukijua hapa duniani huna nafasi, ni nafasi ndogo sana, basi chukua fursa hii ile ulionayo ikupeleke sehemu ambayo utabakia na kudumu, nayo si nyingine, fil janna, ndani ya pepo. Lahu lam yudayi'hu, mtu huyo atakuwa hapotezi. Akishajua kwamba huu umri ndiyo bidhaa nyepesi inaweza kumsafirisha umri wake ukampeleka sehemu ya kudumu peponi, mtu huyu atakuwa na tahadhari, hataweza kutumia umri wake vibaya. Lakini yule atakayekuwa na fikra kwamba mimi nipo, mimi bado, huyu ndiyo pale atajikuta hapa ameondoka na kule kwengine anapokwenda pawe labda si pazuri na yeye. Kwa hivyo akasema Ibn Qudama kwamba maisha yako faghtanim, wahi hayataka nafisa, haya maisha yako mazuri yanapokuwa maisha yamekukubali, unavuta pumzi, unakwenda haja mwenyewe. Kuna mtu kila akitaka kwenda haja mpaka watu wamuone siri zake, kila anapoamua kwenda haja mpaka aonekane siri zake, lakini wewe mwenyewe unajistiri na ukaenda ukatoka salama. Hii ni neema kubwa sana.
Hii ni neema kubwa sana katika maisha yako. Wahtafidh biawqatik, kwa hivyo hifadhi wakati uhai wako ulio mzuri, na vile vile tumia wakati wako vizuri na uhifadhi wakati wako ulio mtukufu. Waalam anna muddata hayatik, na ujue muda wa uhai wako mahduda, una limit. Muda wa wakati wako una limit, si kwamba utajiishia, la. Ma kana linafsin an tamuta illa biidhni llahi kitaban muajjala, kwa idhni ya Allah muda maalum ukiisha unaondoka. Kwa hivyo ulijue hilo kwamba muda wako vile vile ni mahduda, wa anfasuka maaduda, na pumzi zako zimehesabiwa. Unajulikana wewe ukija ulimwenguni utahema mara ngapi. Kwa hivyo zikiisha hizi pumzi idadi yake hakuna mtu tena. Fallailu wannaharu kilahuma anfasuna tuaddu wa tuhsabu. Kule kujua sasa ni mchana, sasa ni usiku, ni hizi pumzi za panda zikishuka, unavuta hewa ukitoa hewa, lakini pakikamilika idadi ile, basi anfasuna tuaddu wa tuhsabu, ni zile kuhema kwetu kuna idadi na kuhesabiwa, ikifikia kiwango hakuna hujui mchana wala usiku. Walbaqi walumru kulluhu qasir, na pamoja kwamba ni hisabu, lakini si hisabu ndefu, kwa sababu umri wa mwanadamu wote ni mfupi sana. Walbaqi maahu au minhu huwa alyasir, na wakati wote ule uliobakia kwako ndio hisabu kwamba ndio mwepesi zaidi, ndio umri ambao ni mfupi zaidi na ndio nyepesi zaidi kuondoka kwako. Wa kullu juz'in minhu jawhara nafisa la adla laha wala khalfa minha fa inna bihadhihi alhayati alyasira khulud alabad fi an-na'imi au al'adhab alalim. Na ujue kila sekunde, kila saa moja, kila kipindi kwako hiko ndicho bora zaidi kukitumia. Kwa sababu gani? Hiko ndio kitakufikisha kule unapokwenda uishi maisha ya raha ya kudumu au uishi maisha ya tabu ya milele, kwani huko hakuna kufa tena. Hivyo ni lazima kila mmoja wetu ajitahidi, asiseme kwamba la, siku bora nishazimaliza 10, ukarudi kule ulipotoka, ujue kwamba bado safari yako yaendelea. Ile ilikuwa ni zawadi tu, ni ofa imetolewa ya kuongezewa, lakini bado msafara wako uko barabarani, ni lazima ujitahidi ufike salama. Sufyanu Thauri rahimahullah asema, man laiba biumrihi laya ayyama harthi, asema mwenye kucheza na wakati wake, umri wake akauchezea. Kuna watu huchezea umri wao. Pale unapocheza na umri wako, basi laya ayyama harthihi, huyo kapoteza siku za kulima kwake. Hapa duniani umeletwa ni shamba, shamba hili utalivunia akhira mavuno yake. Sasa umepelekwa shamba na hulimi, basi wewe ujue kwamba umepoteza shamba. Kupoteza siku zako hapa ni kwamba wewe umepoteza shamba lako au siku za shamba lako za kulima kwako. Na waman dhayya ayyama harfihi, na yule atakayepoteza siku zake za kulima, nadima ayyama hasadihi, atajuta siku ya mavuno, kwa sababu watu siku ya Kiyama watavuna mengi mazuri. Alipewa nafasi ya elimu hakuitumia hapa. Kuna watu walioitumia elimu yao watapokea malipo makubwa. Alipewa nafasi ya mali hakuitumia. Alipewa nafasi ya afya hakuitumia. Alipewa kila alichopewa, asipokitumia atakwenda kujuta siku akiona wengine wanavuna mavuno makubwa kule siku ya Kiyama. Kwa hivyo kinachotakikana ni ujijue kwamba wewe ni msafiri wapita njia na safari yataka maandalizi. Watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa wattaquni ya ulil albab. Jiandaeni Fanyeni maandalizi, na maandalizi bora ni maandalizi ya uchamungu, na muniogope mimi enyi wenye akili. Ni lazima kila mmoja katika sisi awe akilijua hili kwamba haya mengine yasinibabaishe. Mimi ninachotakikana ni hapa ulimwenguni nijitahidi kuchuma mazuri. Ndio siku moja Ibrahimu ibn Adham, Ibrahimu ibn Adham ni katika watu wema wasomi wacha Mungu waliotangulia. Alikuwa amekaa, akapita mtu, marra alayhi rajulun yantiku wajhuhu bilhammi walhuzn, lakini yule mtu apite, Ibrahimu amekaa mahali, yuwapita na uso wake unatangaza huzuni, amekunja uso, amevunjika vunjika, atembea kama. Ibrahimu akasema, huyu bwana amebeba hamu gani huyu mpaka ya kuwa hivi? Baada atumie wakati wake alionao vizuri, leo anajiangamiza na huzuni kwa nini? Akamuuliza, ya hadha inni as'aluka faajibni, akamwambia bwana, mimi nakuuliza swali, nataka unijibu. Yule faqala rajul na'am, yule bwana akamwambia ndiyo, nitakujibu. Qala Ibrahim, Ibrahim akamwambia, ayajri fi hadha alkaun shay'un la yuriduhu Allah, mimi nakuuliza swali, hivi hapa ulimwenguni kuna jambo linafanyika ambalo Allah halitaki? Kuna jambo laweza kufanyika Allah mwenyewe hataki lifanyike na likajifanya lenyewe? Yule bwana akamjibu Ibrahimu ibn Adham akamwambia, la, haiwezekani litakalofanyika illa bimashiati llahi wa qadari, itakuwa ni mapenzi ya Allah na kadari yake lifanyike. Faqal, akamuuliza swali la pili, ayankusu min ajalika lahdha katabaha Allah, katika umri ulioandikiwa wewe kuishi kwawezekana kupungua hata dakika moja miongoni mwa umri aliokuandikia Allah ukapunguziwa kidogo? Qala la, akasema haiwezekani. Faqala Ibrahim, Ibrahim akamuuliza tena swali, ayankusu rizquka shay'un qadarahu Allah, hivi riziki yako yaweza kupunguka chochote Allah amekuandikia leo ule robo ya mchele, wewe ukala gramu 200 kapungua 50? Qala la, akamwambia haiwezekani. Qala Ibrahim, fa'ala malhammi idhan, kwa hivyo hamu yako zaidi ni nini? Wacha hamu ya kufikiria ulimwengu, kuwa na hamu ya kumtii aliyoumba ulimwengu. Hamu yako yote iweke katika kumtii aliyekuumba, usiweke hamu ya kuubeba ulimwengu katika kifua chako, kwa sababu ulimwengu hukuuleta wewe. Ulimwengu umeletwa na Allah, na Allah yudabbiru al-amra kulla, Allah ndiye anayepeleka mambo. Wewe jiulize maswali ukikaa, lipi aliloniamrisha Allah sijalifanya? Lipi alilonikataza Allah ambalo mimi nalifanya? Hili liwe ndio hamu yako kubwa kuliko kupiga mahesabu ya kutaka lazima uwe hivi na hivi, kwa sababu haiwezekani kuwa ila lile alilotaka Allah tabaraka wa taala. Wapenzi waumini, tujue kwamba katika hii ardhi kila mwanadamu anapata misiba mitatu hapa ardhini, lakini ni wachache wanaoifahamu misiba hii katika maisha yao. Mmoja katika salaf saleh asema, miskini ibn Adam, mwanadamu maskini sana, mtu dhaifu sana, yusabu kulla yaumin wa lailatin bithalathi ibtilaat, kila siku anapata mitihani au mambo matatu yanamfikia mwanadamu katika misiba. Lakini fala yattaidhu bimusibati, lakini hakuna anayedheka bimusibatin wahidatin, hata msiba mmoja hauwezi kumshtua yule mwanadamu ukamtoa kwenye kughafilika kwake. Albalau alawwal, tatizo msiba wa kwanza unaomfika mwanadamu, umruhu yatanaqasu kulla yawmin, kila siku umri wake unapungua. Mwanadamu wewe, kila ukisema leo tarehe ngapi, leo tarehe ngapi, kuna watu sema natamani ifike hiyo, lakini unapotamani hiyo ije karibu, ndio umri wako unakwenda chini vile vile, kaburi lako laja karibu.
Sasa mwanadamu hilo wengi wao hawafikirii. Yankusu umruhu yankusu kulla yaumin wal yawmu alladhi yankusu min umrihi la yahtamu bihi, lakini ile siku inayopunguka yeye hashughuliki nayo, akasema hii yaondoka, nifanye mazuri mengi isiondoke bure. Wewe lau utakwenda hoteli uagize chakula, basi akili yako ni umalize, manake umekilipia. Waweza kumwona mtu ashindilia ameshiba, lakini wamuona hivi ujamaa, akili yake asema nitabakisha vipi na hela zangu, lakini hujakumbuka kwamba siku yako inapoondoka fanya bidii. Ungefanya bidii kwa siku yako kujiambia leo nimefanya kheri ngapi, manake hii inanipotea, na ikishaondoka kapu langu la umri la maisha lishapungua. Lakini mwanadamu huyu wa idha naqasa min malihi, njoo mali yake yapungue, atasahau hilo. Shay'un ihtamma bihi, siku hiyo waweza kumpata mtu amekosa kula kwa sababu pengine shilingi 100 imemwanguka. Kila akipiga hesabu 100 sioni. Aweza kuwekewa chakula masaa, yeye apiga hesabu aona bado, hebu nisaidie, itakuwa ngapi? Apatie na walioko na yeye karibu pia washughulishe. Kisa kimoja hupenda kukitoa yule mfalme alimuona mfanyikazi wake duni. Yule mfanyikazi ana raha sana na hali mapato yake kidogo, kazi yake duni. Akamwambia waziri, huyu mtu mbona maajabu, ndiye mtu wa chini katika kazi yangu, lakini huyu bwana kwa tabia yake ukimwona yuwatabasamu tu, ana raha tu. Yule waziri akamwambia, huyu hajapata ugonjwa wa 99, kuna ugonjwa uitwa 99 haujamfikia huyu. Akamwambia ugonjwa gani? Akamwambia huwezi kuelewa kwa maneno, tutafanya vitendo. Wakaingia kwenye experiment. Akamwambia lete dinari 90 au dirham 99. Akazifunga vizuri, akaziweka kwenye kikapu. Yule bwana akatime karibu ya kwenda nyumbani, akaandika pale dinari 100, akaenda akazibwaga mlangoni kile kikapu. Yule mfanyikazi alipofika mlangoni, kuna kikapu kimeandikwa dinari 100, miatu dinar sadaqa. Akakishika, sadaka, nani alionipa kheri hii? Akaingia nacho na vishindo mpaka nyumba ikajua leo huyu bwana hakuja kawaida huyu, kuna nini? Asema njoni neema. Akifika akazimwaga zile dirham 100 pale, hisabuni hizo. Zilipohesabiwa akaambia 99. Haiwezekani, haiwezekani, hakuguliwa siku hiyo, hakuna asha, imeandikwa 100, hesabu tena. Walihesabu mpaka watoto wa nasari, kila zikihesabiwa 99 sizo. Kulala kwake hapati usingizi, ili kwenda wapi ile moja? Sio yake sadaka, lakini ameamini imeandikwa 100, ni 100, imepungua moja. Sasa hivi ndivyo ilitakikana sisi tukose usingizi, kwamba umefanya taksiri katika jambo moja katika mambo ya kumridhisha Allah. Labda kuna swala moja imekupita bila ya jamaa, umechelewa kuswali jamaa, hii kusumbue, kwa sababu hii hairudi tena na ishapunguza kwenye kapu lako la amali kule. Hili likupe tatizo. Labda umemsengenya mtu, iwe hili litakupa tatizo. Subhanallah, karibuni nimesoma mwalimu mmoja katika Jamiatul Islamia kule Madina, mwalimu wa hadithi amesomesha. Kuna mwanafunzi mmoja akawa hayupo wakati wa kuita ile majina, basi yule mwalimu akamfanyia istihzai fulani, huyu maneno kama mfano yuwafuturu huyu, amefunga, alikuwa amefunga usiku, sasa yuwafuturu. Neno kama hilo mwalimu kwa mwanafunzi wake. Alafu yule mwanafunzi alipokuja, baada yule mwalimu akaendelea na somo, kisha akaanza kulia, akanyamazishwa na wanafunzi wote. Akasema kantafutieni yule mwanafunzi. Akatafutwa library huko, akaletwa. Mwalimu akaleta ile vitabu home library kamili, akamnunulia zawadi. Yule mwanafunzi akamwambia za nini? Akamwambia nimekusengenya darasani. Kilio chote yule mwalimu akabidi atoe na sadaka, akanunua vitabu vya ghali, Library kamili, kila somo vipo. Akamletea, amwambia, na kuomba radhi, mimi nimekusengenya. Jamani, hebu fikirieni. Watu wanapofikiria ni kwamba hili litamharibia siku ya Kiyama, na ni mwalimu kwa mwanafunzi wake. Hebu tuulize, ni nani anayejiuliza akajuta akasikia vibaya kwa baya alilolifanya? Lakini pia fursa hii, kuna tena msiba wa pili unaomfika mwanadamu. Kila mwanadamu katika maisha yetu tunakula riziki ya Allah. Asema fi kulli yawmin yaakulu min rizqillah, mwanadamu kila siku anakula riziki ya Allah. Na mwanadamu huyu ataulizwa, in kana halal suila anhu, ikiwa riziki yako ni halali, siku ya Kiyama utaulizwa nayo na ni ya halali. Lakini nani, je, ya haramu itakuwaje? Lakini ni nani katika siku huweza akaitazama vizuri riziki yake aliipataje leo, kwa halali kwa haramu? Nini kimeingia kibaya katika riziki yangu? Kitu gani kibaya kimeingia katika riziki yangu? Watu walikuwa wakitafakari mpaka watoto wao wanakula nini. Abu Dujana, subhanallah, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akimaliza swala ya alfajiri yuwatoka mbio, haleti adhkar. Na twajua kuna adhkari nyingi hasa swala ya alfajiri. Masahaba wakajiuliza, huyu mwenzetu hivi hakuna chochote anachotaraji anachotaka kwa Allah, kwa nini ana haraka hivi? Wakasema lazima tumuulize. Abu Bakar as-Siddiq akamuuliza Abu Dujana, mbona ukitoa salamu unatoka mbio? Abu Dujana akamwambia, ni siri yangu, lakini imebidi nikueleze. Naam, asema nyumba yangu imepakana na nyumba ya Myahudi, na kwenye ua lake amepanda mtende. Ule mtende usiku upepo ukija, tende zake zinaanguka kwenye rosha yangu. Sasa nakimbilia kabla wanangu hawajaamka wakala tende ambazo si halali zao. Sio yeye, la, wanawe wadogo, vitoto vidogo visije vikaamka wakakuta tende pale kwao wakala, na zile tende hazitoki kwao, ziko. Hili ndilo linanifanya nende haraka haraka nikasafishe, nikusanye, Myahudi akiamka nimpatie tende zake, ili mwanangu asiingize haramu. Sisi twazitafuta haramu, twazipeleka nyumbani. Abu Bakar as-Siddiq maneno haya alimhuzunisha, akatoka mpaka kwa Myahudi akamwambia, naomba huu mtende wako niuzie mimi. Wayahudi wanavyopenda hela, ulimwengu wote wanavyopeleka kwa ajili ya hela. Myahudi akamwambia sawa, jua Abubakar ana senti ngapi? Akamuuzia. Alipomaliza kumuuzia akamwambia sasa, kuanzia leo, akamwita Abu Dujana akabisha, Abu Dujana, makinika msikitini ulete adhkar, mtende ni wako, waache watoto walete tende zao. Haya ndiyo watu walioyafahamu kuhusu safari hii walio ndani yake, kwamba mimi nitaulizwa halali yangu, nitaulizwa, je, nitakapokula haramu itakuwaje? Balaa la tatu linalomfika mwanadamu ambao watu wameghafilika nalo ni kwamba kila siku mtu anajijua kwamba yadnu min al-akhirah qadra wa yabtaidu min ad-dunya qadra, wa raghma dhalika la yahtamu bil akhirati al-baqiya biqadri ihtimamihi bid-dunya al-faniya. Mwanadamu katika ulimwengu huu kila leo anajua kwamba mimi nalisongea kaburi na ikimbia dunia, lakini ni wachache wanaoshughulika na kaburi lao, wanashughulika na dunia yao, na hali kuwa kaburi akhira ndiyo yenye kubakia na dunia ni yenye kutoweka. Lakini ni katika msiba unaofika mwanadamu kwamba yeye siku zote aikimbilia dunia na aisahau akhira, na mara tu ghafla atajikuta amekwenda. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Haya ni mambo ambayo yatakikana sana tuyazingatie katika maisha yetu. Umri unaopita tujue kwamba unataka mapambano, na mapambano si kupambana na watu. Wasema hawaka dauk Fa in khalaftahu fadawau, mapambano yako na hawa zako za nafsi, kwa sababu hawa ndio maradhi yaliyokupata wewe. Ukiweza kupambana na nafsi ukaenda kinyume na hawa yako, ushapata dawa ya kukufanya wewe urudi kama alivyotaka Allah, illa man atallaha biqalbin salim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه، ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.